Pepo ndo
Kwa hiyo watu wanaenda kupigwa madogori yani. Subhanallah. Hiyo ni hatari zaidi. Haya, hiyo ni sababu ya kwanza inayofanya biashara kuwa haramu. Usikubali kuweka dhulma kwenye biashara yako. Katika siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembea sokoni, akamkuta mama mmoja anauza unga. Mtume, unajua yule ni mtume bwana, alifika moja kwa moja pako yule mama anauza unga, akaingiza mkono kwenye unga. Alikuwa anatafuta nini? Aliambiwa nani kwamba kwenye ule unga una matatizo? Na ndio ujue kwamba huyu ni mtume. Kaenda kuingiza mkono, kuta ndani unga una maji maji umeloa. Akamuuliza yule mama nini? Akamwambia wakati nakuja sokoni nimenyeshewa na mvua. Sasa kwa nini hukuuacha juu vile vile watu wakauona? Ili mtu akanunua akiwa anajua kwamba unga umeloa. Afu ndo mtume akasema maneno yake, akasema man ghashana falaysa minna, atakayetufanyia hadaa huyo si katika sisi. Hakuna hadaa kwenye biashara tunazofanya jamani. Debe la vitunguu unauziwa debe zima, kumbe ni nusu.
chini imewekwa makaratasi, juu ndo ameweka
Na alafu akikumiminia siku zote, akishakumiminia yule lazima alifunike, yani hawezi kuliweka hivyo ukaona.
haraka sana.
Hizi ni biashara tunazifanya. Unanunua nyanya, unakuta pale juu kuna minyanya mikubwa mikubwa. Nenda nyumbani ukamwage. Ni utitiri hivi. Kwa nini umevificha kule chini? Hii ni hadaa, hii biashara ya haramu. Jambo la pili, gharar. Gharar tumeshaitaja, tumeshatoa maelezo yake kidogo. Jambo la tatu, riba. Shemshana time. Riba. Riba nayo ni haramu kuingia kwenye biashara. Biashara ikishaingiliwa na riba, biashara hiyo ni haramu. Na riba, ndugu zangu, kwa maelezo tu ya haraka haraka, riba inahitaji muda mrefu. Lakini kutoa maelezo haraka haraka, riba ina vigawanyo viwili na kila kigawanyo kimoja nacho kina vigawanyo viwili na kuendelea. Riba, kuna riba ya madeni na riba ya biashara. Riba ya madeni na riba ya biashara. Riba ya madeni inapatikana wapi? Riba ya madeni inapatikana kwenye mikopo na kwenye biashara za muda mrefu, bai'ul ajil. Mkopo unamkopesha mtu pesa, halafu akikulipa anakulipa kwa ziada. Hii ni riba kwenye mkopo, riba ya madeni. Kwa sababu gani? Mkopo unazaa deni. Halafu kuna biashara ya muda mrefu, unanunua kitu lakini hulipi leo, unakuja kulipa mwisho wa mwezi au baada ya miezi miwili. Hii inaitwa biashara ya muda mrefu, sio mkopo. Kiswahili mara nyingi tunakosea, tunasema nimeenda kukopa gauni dukani. We hujakopa gauni, kwa sababu kawaida ya mkopo, ukikopa unarudisha kitu kama kile. Maana kama umekopa gauni, maana yake unatakiwa urudishe gauni. Sasa wewe unarudisha gauni? Wewe unapeleka pesa, wewe umenunua, lakini umenunua kwa biashara ya muda mrefu, kwa maana utalipa baada ya muda ambao umekubaliana na yule mtu. Sasa mtu akikupa pesa kwa maana ya mkopo, akishakupa maana yake tayari wewe umekuwa na deni la hiyo pesa aliyokupa, si ndio? Na mtu akikuuzia kwa biashara muda mrefu, akishakupa kitu, maana yake tayari wewe una deni ya hiyo hela ya kulipia hiyo nguo au hiyo bidhaa aliyokupa. Ndio maana inaitwa riba ya madeni. Tumeelewana jamani? Kwenye mkopo na kwenye biashara hii. Tuanze kwenye mkopo. Kwenye mkopo hii inagawanyika sehemu mbili, lakini ni sehemu za kawaida tu. Sehemu ya kwanza, kuna riba ambayo mnakubaliana tokea mwanzo, na kukopesha 100,000 utarudisha 150,000 au 100,000 na 10,000.
Tokea mwanzo mkataba wenu mmekubaliana hivyo. Hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni ile ambayo umemkopesha laki, umemwambia atarudisha laki hiyo hiyo mwisho wa mwezi, huku muongezea kitu. Lakini ilipofika mwisho wa mwezi akawa hajapata hiyo laki, akaja, bwana, mimi sijapata ile laki, mwisho wa mwezi umeingia vibaya, kwa hiyo bwana niongeze muda. Utakaongeze muda basi utaongeza na hela. Tumeelewana jamani? Hii zote ni riba. Hii riba ya makubaliano tokea mwanzo, hii riba ya makubaliano kwa ajili ya kuongezewa muda. Riba hii ya kuongezewa muda hii ndio inaitwa riba jahilia. Ya kwa sababu hii inaongezeka kila muda unavyoongezeka. Utakuta nyumba umekopeshwa 200,000, inakuja kuchukuliwa nyumba na thamani ya milioni 20. Baada yani imevuka labda miaka miwili mitatu tu, yani deni la 200,000 limefika mpaka milioni 20. Na kuna watu leo wanaumia, mtu anachukua mkopo mdogo lakini anakuja kutoa kitu cha thamani kubwa kabisa kwa sababu ya riba hii. Kila muda uliopewa ukifika hujalipa unaongezewa muda, unaongezewa na deni, hivyo mpaka unaangamia kwenye madeni. Riba ya kwenye biashara ya muda mrefu nayo pia inakuwa hivyo hivyo. Mnaweza kwa makubaliano tokea mwanzo kwa bwana, unachukua, mmekupa mwezi mmoja, mwezi mmoja ukiisha, kama bado hujalipa nitakuongezea riba. Akija akilipa hapa mwanzo wa ule muda uliompa hamna riba, lakini akivuka unamwekea riba. Lakini hiyo ipo tokea mwanzo, makubaliano ya mwanzo. Ya pili inakuja vile vile kama kule kwenye deni, hamkukubaliana chochote kuhusu swala la riba. Umempa tu nini gauni hilo alipe mwisho wa mwezi, amekuja sasa mwisho wa mwezi hana hela, anambia sasa bana niongeze japo wiki moja nitakuletea. Ambaye wiki moja nikuongeza bila ongeza shilingi 2000 hapo dada, kwa sababu hiyo pesa yangu ilikuwa ningeweza kwenda kununua gauni jingine nikaja nikauza. Hiyo nayo vile vile ni riba. Riba ya madeni na vifungu vyake viwili. Sasa hapa kwenye hii biashara muda mrefu kuna biashara ambayo watu wanaichanganya, watu wanaihukumu ni riba wakati sio riba. Mtu anauza bidhaa yake. Hii bidhaa ameiwekea bei za aina mbili. Ukinunua kesh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ukinunua kesh 20,000. Ukinunua kwa muda, yani utalipa mwisho wa mwezi, utalipa 25,000. Si ndivyo kina mama biashara za vijora huko zinapokwenda? Ukinunua kesh 20,000, ukitaka mpaka mwisho wa mwezi 25,000. Hii ni biashara halali, sio riba. Kwa sababu gani? Mikataba ipo miwili, mtu anachagua mkataba gani anaingia. Wewe umejiona kwamba huna uwezo kununua kesh, unataka muda mrefu, ni 25,000. Una uwezo kununua sasa hivi 20,000. Lakini hapa sasa hakuna kumuongezea tena baadaye. 25,000 hiyo 25. Hata kama muda umepita. Akwambia bwana nimeshindwa 25,000 mpaka sasa sijapata, niliingiliwa na mambo, kwa hiyo nitakuletea wiki ijayo. Usimwambie basi utaongeza. Ukiongeza hapo imekuwa riba. Lakini ikiwa ni biashara ile ile ya mwanzo ya 25,000 imebaki pale pale, hiyo sio riba. Na hii ndio ile ambayo tunaizungumza kwenye ile nipige tafu. Nipige tafu ile ya kuongeza salio. Umepiga simu, simu imekatika njiani, alafu unaambiwa salio lako limekwisha au salio lako halitoshi kupiga simu. Kama unataka si bonyeza moja, sijui upewe nini muda wa maongezo wa shilingi 1000, lakini utalipa 1200. Si ndio inavyofanywa? Kimsingi ile sio riba. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale wewe umeuziwa huduma. Katika biashara tunauza vitu na huduma, si ndio? Ima unauza kitu ama unauza huduma.
Watu wa mitandao wanauza huduma, huduma ya muda wa maongezi. Muda wa maongezi huu wa dakika kadhaa ambazo wenyewe wamezipanga, utaununua kwa shilingi 1000 kama unanunua keshi. Ukitaka kununua kwa uje ulipe baadaye, utanunua kwa 1200, kama vile vijora kina mama wanavyofanya. Ila tu tatizo la mkataba huu na wasiwasi kwamba kuna sharti la riba kama utachelewa kulipa kwa ule muda. Ikiwa hivyo, hapa patakuwa na mushkil. Lakini kimsingi hii sio biashara ya riba, hii ni biashara kawaida, kwa sababu hii ni huduma, mimi naiuza ninavyotaka. Huyu anayenunua keshi naweza kumuuzia 1000. Huyu ambaye ananunua kwa muda, huyu atanichelewesha kupata hela zangu, namuuzia kwa 1200. Lakini tu kama kuna sharti kwamba muda ule ukifika hujalipa utaongezewa, hapa sasa wewe utakuwa umeingia kwenye mkataba wa riba kwa sababu ya hilo sharti. Kama hilo halipo ni halali, kama lipo tutabaki kwenye sharti la riba. Lakini kuna upande wa pili. Hivi ya majina mimi siyajui, kuna nipige tafu alafu kuna niwezeshe, si ndio? Niwezeshe hii ya hela sasa. Unakopeshwa hela, utalipa hela. Hii ni haramu tokea mwanzo. Hiyo hala haina haja ya kuangalia huko kwamba je, kuna mkataba ama hakuna mkataba. Hii ni haramu moja kwa moja. Hii inapatikana mara nyingi unapotuma hela. Unamtumia mtu hela 50,000 mathalan, kumbe salio lako wewe una 45,000, wewe mwenyewe umejisahau, unajua hela zimo. Ile unapeleka hazikwenda, unaambiwa pale niwezeshe. Yeah? Songesha, songesha. Kwa hiyo unabonyeza moja wanakuwa, alafu inakwenda kwa wewe unamtumia. Kama wamekuongezea shilingi 5,000 utakuja kulipa 6,000. Hii ni haramu, hii ni riba, kwa sababu umekopeshwa pesa na unalipa pesa kwa ziada. Hii huku umenunua muda wa maongezi, umenunua huduma kwa bei ya ziada kwa sababu utalipa baadaye. Tumeelewana hiyo tofauti? Lakini kipengele cha mkataba hiki lazima tukiangalie, kwa sababu sisi kwenye hizi simu tunasaini mikataba bila sisi wenyewe kujua. Kuna siku moja tulikuwa na wenzetu, kulikuwa na kongamano, tulizungumza masuala ya miamala ya Kiislamu. Likaja swali la gawio. Si tunapata magawio sisi eh? Mara ukuta shilingi 350 zimeingia ghafla, gawio kutoka Tigo. Mara gawio kutoka Airtel. Tukaulizwa, mimi mwanzoni kwa nasema sio riba, yani sio haramu ile gawio. Kwa sababu gani? Mimi nijenga kwamba hii ni faida ya Tigo, kapata faida, ameamua kurudisha fadhila kwa wateja wake. Lakini baadaye tulivyokuja kujua ule muamala, tukaona kwamba ni muamala wa riba. Kumbe pesa zetu tunazoziweka hizi kwenye mitandao ya simu, mitandao ya simu wamelazimishwa na serikali hizi kuziweka kwenye mabenki, kwa mabenki ya riba. Zile pesa kule zinazaa, zinaingiziwa riba. Zikishaingiziwa riba, ile riba unayoipata kutokana na pesa zetu walizoziweka kule, serikali inawalazimisha tena hiyo riba lazima mgawane na wateja wenu. Ndio sasa tunaletewa yale magawio, ni pesa ya riba, msiitumie. Mimi nashauri misikiti
Unakuta imeingia shilingi moja utaitoaje?
utajua. Mimi nashauri misikiti ianzishe laini za mitandao kwa ajili ya kupokea magawio. Sheikh Kombo, kila anayepata gawio alipeleke tu kwenye namba ya msikiti. Hapo utakuwa umejitoa wewe, na msikitini halali kutumika hiyo hela, sawa eh? Au kwenye taasisi ari Kiblateni, tengenezeni nini. Kila anayepata gawio usilitumie, utakula riba. Wewe likiingia tu zimeingia 200 250, kuma 250 radio Kiblateni, au tumie si Masjidi Hidayah au masjidi nini, zitumeni huko ziende kwenye mzizili, mtakula riba. Riba ya biashara kidogo hii ni ngumu, maelezo yake ni marefu, naomba niishie hapa. Tutakuja kuizungumza siku nyingine tutakapopata muda insha Allah. Kama leo baadaye tutapata muda insha Allah tutakuja kuzungumza, kama tukosa basi siku nyingine insha Allah tutakuja kuizungumzia. Assalamu alaikum.